Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Soka Update, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Mambo yanaonekana kwenda vizuri kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ukiweza kushuhudia wakiingia sokoni kwenda kukamilisha sajili moja kubwa kwelikweli ambayo leo hii wamemalizana kila kitu na mchezaji huyo. Kumbukwe kwamba Simba Sport Club waliweka wazi kwamba wenyewe hawataki pressure kuhusiana na usajili wa msimu ujao, kwani wana matumaini ya kwamba wana uhakika wa kwenda kushiriki katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo basi wanaamua kutengeneza kikosi chao mapema kabisa ili kuja kuongeza nguvu katika maeneo ambayo wana wasiwasi nayo kulingana na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao, ambapo taarifa zinaeleza kwamba klabu ya soka ya Simba Sport Club imetangaza kwamba leo imekamilisha usajili wa nyota huyo ambaye nimekusogezea hapa taarifa yake. Utakwenda kujua kila kitu ambacho kinachoendelea kwa sasa kunako katika kikosi hicho, ambapo ametokea wapi, usajili wake umegharimu kiasi gani, ana umri gani, timu ambayo ametoka, yote hayo na mengine mengi, maswali ambayo unajiuliza utakwenda kuyapata majibu yake hapa, kwa sababu kila kitu ambacho kinachoendelea mimi nimekuwekea wazi kabisa, utakwenda kujua taarifa kubwa ambazo zote zilizopo. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya hapa nazungumzia Soka Update, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo ano subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu kwenye kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Karibu e bana, klabu ya soka ya Simba yenye maskani yake mitaa ya Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam, ambayo kwa sasa ipo katika mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, huku akijiandaa pia na msimu ujao. Ni kama Simba Sport Club wanafanya kile ambacho kinachowezekana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba wanaelekea kunako katika zile mbio ambazo ni za kuhakikisha kwamba usajili wao unakuwa mzuri na bila pressure yoyote. Unafahamu ya kwamba katika misimu hii kadhaa wamekuwa wakiweza kuwatizama wachezaji, lakini mwisho wa siku wasajili wanakwenda kusajiliwa na wapinzani wao ambao ni klabu ya soka ya Young Africans. Sasa Simba Sport Club ikagundua kwamba Yanga inakwenda kuwapandilia dau kwa wachezaji wao na kuwachukua, hivyo sasa wameamua kuanza kufanya usajili wao kimya kimya, wenyewe wanakuwa wanatoa tu majina, ambapo sasa klabu ya soka ya Simba Sport Club ambayo ilifungua mazungumzo mapema kabisa ya kumwania kiungo mshambuliaji hatari Suleiman Fofana anayekipiga katika klabu ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya kuaminika ndani ya klabu hiyo, ambapo Simba tayari imemalizana kwa kutuma ofa rasmi kwa uongozi wa ASEC Mimosas ikionyesha dhamira ya kumsajili nyota huyo katika dirisha kubwa la usajili. Uongozi wa Simba unaelezwa kuvutiwa na kiwango cha juu alichokionyesha Fofana msimu huu, jambo lililopelekea kuanza kwa mazungumzo mapema ili kuwahi ushindani wa klabu nyingine zinazomhitaji mchezaji huyo. Suleiman Fofana ambaye ni raia wa Ivory Coast amekuwa katika ubora wa hali ya juu ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas akicheza nafasi ya kiungo mshambuliaji. Katika misimu huu pekee amefanikiwa kufunga mabao 9 katika mechi 16 alizocheza, sambamba na kutoa pasi 5 za mabao, yani assist, takwimu zinazodhihirisha mchango wake mkubwa katika safu ya ushambuliaji. Mbali na takwimu hizo, Fofana anatajwa kuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi za kufunga, kupiga mashuti ya mbali yenye nguvu na usahihi, pamoja na kuwa na maono mazuri ya uwanjani. Uwezo wake wa kubadilisha matokeo ya mchezo katika nyakati ngumu ni miongoni mwa sifa zilizowa Shawishi mabosi wa Simba kuingia mezani haraka kwa ajili ya kukamilisha dili hilo. Inaelezwa kuwa benchi la ufundi la Simba limependekeza jina lake kama sehemu ya mkakati wa kuimarisha safu ya kiungo na ushambuliaji kuelekea msimu huu, hususan katika mashindano ya ndani na yale ya kimataifa. Simba inalenga kuongeza ushindani ndani ya kikosi chake kwa kusajili wachezaji wenye uwezo wa kuleta tofauti pindi wanapoingia uwanjani. Endapo mazungumzo hayo yatafikia makubaliano mazuri na mchezaji asipopata hapo watu wa kumrubuni, Fofana atajiunga na Simba kwa mkataba utakaomwezesha kuanza changamoto mpya ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara pamoja na michuano ya kimataifa, ambapo Simba ndio itakuwa ni chaguo lake sahihi ambalo atakalokuwa ameamua kuweza kulifanya kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo klabu hiyo yenye maskani yake Kariakoo imekuwa ikijiandaa na kujiweka sambamba kwa ajili ya kuwapata wachezaji ambao wanawahitaji kwenye kikosi chao. Kwa hii ni namna ambavyo mambo ambavyo yanazidi kwenda. Lakini klabu ya Simba Sport Club imeanza rasmi harakati za kuimarisha kikosi chake kuelekea msimu ujao kwa kufungua mazungumzo na uongozi wa Medeama FC ya Ghana kwa lengo la kuinasa saini ya kiungo mshambuliaji Salim Adams. Taarifa kutoka vyanzo vya karibu na klabu hiyo zinaelezwa kuwa mabingwa hao wa kihistoria wa Tanzania wamevutiwa na kiwango cha juu alichokionyesha Adams katika ligi ya Ghana pamoja na mashindano ya kimataifa. Hali iliyowafanya viongozi wa Simba kuona ni wakati sahihi wa kuanza mchakato wa mazungumzo kabla ya kushindani wa klabu nyingine kuongezeka. Simba ambao ni moja ya vilabu vikubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati, ikiwa na mafanikio makubwa ya ndani na kimataifa, imekuwa ikisaka kuongeza ubunifu na nguvu katika safu ya kiungo, jambo linaloonekana kuwa moja ya vipaumbele vikubwa vya benchi la ufundi. Kwa mujibu wa taarifa hizo, Salimu Adams anatajwa kuwa mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kucheza nafasi ya kiungo na kushambulia, akiwa na sifa ya kumiliki mpira, kupiga pasi za mwisho na kusaidia upatikanaji wa mabao. Uwezo wake huo umeifanya Medeama kunufaika naye kwa kiasi kikubwa, hasa katika michezo ya ushindani wa ndani na kimataifa. Mazungumzo haya yanaripotiwa kuwa bado yako katika hatua za awali, ambapo Simba wanachunguza uwezekano wa kukamilisha dili hilo kwa makubaliano ya pande zote mbili, ikiwemo masuala ya ada ya uhamisho na maslahi binafsi ya mchezaji. Hata hivyo, inaelezwa kuwa kuna ushindani kutoka katika klabu nyingine barani Afrika ambazo pia zinamfuatilia kiungo huyo chipukizi kwa ukaribu mkubwa sana, huku ukiweza kushuhudia uongozi wa klabu hiyo ukiwa katika mapambano ya kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji ambao ni bora kwenye kikosi chao. Kwa hiyo kwa sasa mambo ndio yanavyokwenda hivyo. Wewe ni kuweka tu maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuniandikia unadhani nini ambacho kinapaswa kufanywa na Simba kuendelea kuwasajili wachezaji hawa. Pia usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata mwendelezo wa taarifa.